Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona Harmonize anazidi kuweka rekodi siku baada ya siku, na tunaona ngoma yake ya Lala kupitia platform ya YouTube. Ngoma hii imeweza kuweka rekodi nyingine mpya ambapo inaelezwa kwamba Lala surpass 1 million views on YouTube platform. Sasa kwenye upande wa platform ya YouTube ambako tunaona ngoma hii tangu itoke, tunaona ngoma hii imeweza kufikisha viewers milioni 1. Na ngoma hii bwana ni mojawapo ya miongoni mwa nyimbo ambazo inaelezwa zitakuwepo katika album mpya ya Harmonize. Sasa inaelezwa kwamba ngoma hii bwana imeweza kufikisha viewers milioni 1. Najua kabisa kwamba Harmonize bana ngoma hii imeitoa na ni kolabo mpya ambayo imefanya na Abigael Chams, ikiwa ni wiki 2 tu baada ya itoke ngoma hii na kuweza kufikisha viewers hao milioni 1, sio mchezo. Na tunaona kabisa kwamba ngoma hii bado haijatolewa video, official video bado haijatoka. Hapa nazungumzia official lyrics audio. Ehe, sio official video, hii ni official lyrics ambapo tunaona ni video ambayo inaendana na maneno, ambapo tunaona Harmonize aliweza kuitoa sasa hivi na imeweza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya wiki 2, na akiwa ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri. Na hata ukiangalia katika chati za Bongo wasanii wanaongoza kwa viewers wengi YouTube, Harmonize huwezi kumkosa kwenye top 5. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Konde Gang pia wameweza kujipa taarifa hii kuhusiana na ngoma hii kufika namba 1 kwenye upande wa YouTube. Tangu ngoma hii itoke, tunaona mambo yamekuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu tunaona watu wanasubiria video, lakini tunaona audio imeweza kufikisha viewers milioni 1. Sasa sijui ikifika ikitolewa video itakuwaje, kwa sababu tunaona kwa upande wa Diamond Platnumz tunaona ngoma yake na Ciara Low ndani ya siku 3 ina jumla ya viewers milioni 1. Sasa hivi tunaona ameweka rekodi nyingine, au sio bwana, ambapo wakaandika 1 million Lala. Kwa maana yake imeweza kutoka imeweza kuelezwa hivyo kwamba ngoma hii imeweza kufikisha viewers milioni 1. Kumbuka hii ni audio. Ehe, sasa ukiachilia mbali na hivyo tunaona maoni mbalimbali ya mashabiki ambao wamejitokeza kumpongeza Makonde Harmonize mtoto kutokea Tandahimba kuhusiana na rekodi hii, na kwa namna moja ama nyingine wengi wanajiuliza ni video ama ni nini? Hii ni audio. Mmoja kaandika du, yani leo ndo imefika milioni 1. Mwingine akaja hapa akisema jana tu niliangalia ilikuwa viewers 990,000, leo milioni 1, na hapo video hamna. Raundi hii hatuna kamdomo wala skendo, ila tuna pen, tuna peta. Manake inaelezwa kwamba sasa hivi wala hawatutumii tena, yani mashabiki wanasema kwamba hawatumii tena, au sio? Hawatumii tena zile drama, au sio bwana? Hawatumii tena drama kwa namna moja ama nyingine. Sasa hivi ni kutengeneza content kama ni ngoma lakini pia hawategemei drama aina yoyote hii ngoma ziende hewani, au sio bwana? Kwa sababu tunaona kumekuwepo na tabia ya wasanii wakisindikiza ngoma zao na madrama na vitu kama hivyo. Sasa kumbuka ni audio na views milioni 1, kwa hiyo video sijui itakuwaje. Unatisha kaka, we ni moto kuotea mbali. Kwa hiyo tunaona ameweza kupewa maoni na mashabiki akiambiwa kabisa kwamba ni moto wa kuotea mbali, na naweza kusema kwamba ukifuatilia vizuri katika upande wa YouTube Harmonize amekuwa na mfululizo wa kufanya vizuri hasa inapokuja swala la delivery anavyotoa ngoma kwenye upande wa delivery inabidi uangalie ni kitu gani ambacho kikifanya kinaweza kufanya vizuri. Sasa hapa nataka nikupe takwimu. Kumbuka hii ni audio imefikisha viewers milioni 1. Sasa ninataka nikuelezee pia aliwahi kutoa lyric audio hii hii ambayo imefikisha viewers milioni 1 Aliwahi kutoa ngoma na Rude Boy Best Couple ikiwa na views 1,800,000. Kwa sio mara ya kwanza Lala kufikisha views milioni 1. Pia kuna Best Couple aliyoimba na kijana kutoka pale Nigeria Rude Boy wa P Square walifikisha views 1,800,000. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo aliweza kutoa lyrics nyingine kibao. Ehe, kwa mfano ukiangalia kwa upande wa nyuma tunaona nyimbo ambayo ina ikitokea hiyo tunazungumzia Final ambayo imeimba na Mary Binari ina views 400,000, lakini pia tunaona Furaha ina jumla ya views milioni 23, au sio? Lakini official visualizer ikiwa na 2,300,000. Kwa hiyo sio mara ya kwanza kufanya hivi Harmonize. Lakini pia tunaona You Better Go ikiwa na views 1,800,000, au sio bwana? Lakini pia ukitazama kwa upande mwingine unaona amefanya vizuri zaidi katika kazi nyingine kibao, na pia You Better Go ambayo ni lyric video ina jumla ya mwaka mmoja ina views milioni 1 na ina views milioni 5. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba habahatishi. Kwa hiyo ukitazama vizuri hii ni video mpya. Ametoa like audio, maana yake maneno pale unasoma huku unaimba, kwa mtu ambaye kwa fahamu ameimba nini, amezungumza nini, sehemu fulani, kipande gani kinamaanisha nini. Kwa hiyo tunaona ameweza kuwadadavulia, na sasa hivi tunajua teknolojia ni kubwa sana. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba Harmonize hapa ameimba kitu gani, na wewe pia unaweza ukafuatisha pia ukaimba kama karaoke au sio, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona hii ni rekodi nyingine. Tunaona pia kwenye upande wa Boomplay Harmonize ameweza kufanya maajabu, ameweza kufikisha streams milioni 4. Kwa hiyo ukiachilia mbali, hii ni mojawapo ya mfululizo wa hit song ambazo zinamfanya Harmonize azidi kuingiza streams kibao na kuweza kuongeza maokoto, lakini pia kujizolea mashabiki kila kukicha. Na sasa hivi tunaona amekuja kwa gia ya kutofanya drama aina yoyote. Tumezoea na drama za kina Kajala au sio, mara Posh Queen, mara Malaika, mara nini, lakini sasa hivi tunaona katika delivery yake ameonekana kuwa amefocus zaidi kufanya kazi na pasipo kuleta drama, au sio bana? Na kazi tunaona zinafanya vizuri pasipo maneno maneno ya mitandao ya kijamii ambayo yameonekana kwa upande mwingine kwamba wasanii wengine bila kiki ngoma haziendi. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na Lala Audio kufikisha views milioni 1 katika mtandao wa YouTube? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.